Bwana, usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ilikuwa ni harusi, ile sherehe ya moja kati ya vijana ambao wanatokea kwenye kitengo cha habari cha Yanga, namzungumzia Abdulazizi, au sio bana? Na hii imeenda viral sana hasa kwa Ally Kamwe kutokana na challenge ambayo alifanya kutafuta mrembo ambaye atatimba naye usiku wapo. Sasa kuna hizi hapa picha ambazo zina trend sana sasa hivi za Ally Kamwe na huyo mrembo, vile ambavyo walipendeza na kuingia usiku wa harusi hiyo. Picha hizi hapa zinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na huyu mrembo ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram anaitwa Royality au vipi bana, ameposti hizo picha. Sasa comment za waje zimekuwa ni kibao sana. Waje pia wamekuja kuzungumza vile ambavyo wao wameona wazungumze. Nitakusomea hizi hapa comment kutokea kwa wadau ambao wameziandika hapa. Huyu anasema mnapendezana bana, au sio? Huyu anasema ko binti alikuwa single before au mkaka wa watu analia na kusaga meno sasa hivi, au sio bana? Huyu anasema ukitulia nieleze. Huyu anasema kama vipi wanaume wote tuoe kwa staili ya Ally Kamwe. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema usiondoke Dar es Salaam please, ushike kombe. Yaani matoto ya siku hizi unalizaa baadaye likikuwa linaanza kusafiria wanaume, mimi nalipiga, au sio? Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake, lakini ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi bana. Au sio bana? Huyo anasema demu wa jamaa kamtagi hapa, alafu akamtagi huyo binti na kuandika you may get the fame but not customers. Ustaa bongo njaa tu, ungejituliza na elimu yako, sign out, au sio? Bana, inaonekana kuna mtu kamtagi hapa, anasema kwamba huyo ni mpenzi wake na huyo mtu ambaye ametagiwa hapa, lakini pia akamwambia kama vipi ungejituliza tu na elimu yako ambayo uko nayo. Ulichokifanya ni umepata fame, lakini sio wateja. Unafahamu binti pia ni mfanyabiashara. Okay, huyu anasema jamani, wanawake hatupendani kwani kwa kuambia wameachana. Shoga yangu, hebu punguza wivu. Okay, huyu anasema ukute amjui hata huyo kaka, unataka tu kumchafua mwenzio au vipi bwana? Inaonekana hapa ametagiwa mwamba ambaye anamiliki pisi. Huyu ni mpenzi wake na huyu dada kwa vile ambavyo walivyotagiwa. So comment ni nyingi hapo chini, kila mmoja na vile ambavyo yeye anaona, au sio bwana? Kwa hiyo ndio hivyo, ni picha ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake kuhusiana na hiki ambacho bidada na Ally Kamwe amekifanya. Huyu hapa anasema mdada mrembo sana huyu hadi anakela. Okay. Huyu anasema yani hawa ni wapenzi kweli, ila wametumia hii challenge kutuziba macho. Kwa hiyo wanataka kutuambia wote walikuwa single, maana mpaka sasa wapenzi wao hawajajitokeza wala fununu hakuna. Tunaijua hii au vipi bwana? Okay. Huyu anasema you guys you look good together. Comment zimekuwa ni nyingi na kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake, au vipi bwana? Ndio hivyo. Kama unavyoona hapo picha, of course walipendeza kweli kweli. Mrembo kutokea Moshi pamoja na Ally Kamwe. Wewe mtazamo wako ni upi? Comment yako ni ipi kuhusiana na huyu hapa mrembo wa Ally Kamwe ambaye ana trendi kwa sasa? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.